Mala kutia Magarini be Stanley Karisa na tosha.
Haya, asanteni sana, asante.
I will speak and invite them.
Haya.
Asanteni sana. Magarini hoye! Hamjambo lakini. Wiper. Umesahau kujikomboa. Wiper.
Komboa Kenya.
Magarini. Komboa Kenya tu. Ni sisi sote tukomboe nchi yetu eh. Magarini. Stanley Kenga. Mohamed Ali. Jicho Pevu. Viva. Senator Shakila Abdalla. Magarini. Basi ngoja tuelewane. Hapa ni Magarini. Magarini yenyewe. Sehemu kidogo kilomita chache kutoka Marereni. Hapa paitwaje? Paitwaje? Ngalula. Hii ni Ngalula. Hii Ngalula ni jina ya Giriama ama ni ya Mkamba hii? Ya Giriama. Unajua wa Giriama wengine wanaona Katana Ngala, Ngala Mwendwa, unaona hii Katana. Hao watu ni sampling, hao ni makuso hawa. Wale Riggy G anaita makuso. Hi makazin. Sema hi. Hi. Kumbe ni nyinyi namna hiyo. Basi sina mambo mengi. Kwanza tangu nitoke huku, nadhani nilitoka huku lini? Nani anaweza akanikumbusha ambaye tulikuwa naye? Siku chache tu zilizopita ilikuwa hapa Marereni. Tulikuwa Marereni siku ngapi? Siku gani? Wednesday. Wednesday. Leo ni Monday. Nilipotoka Marereni, mimi na mwenzangu Eugene Wamalwa na ile timu nyingine tukaelekea mpaka upande wa magharibi ya nchi, Western Kenya, constituency yajulikana kama Malava. Wao kama nyinyi wana Magarini wana uchaguzi. Na ile umati tulipata kule, mimi sina wasiwasi wowote kwamba atakayeingia kama mjumbe wa Malava, na hii ilitokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wao, atakuwa ni amechaguliwa na chama cha DAP Kenya, kiongozi wake akiwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa upande ule Natembeya na wale wengine. Na alafu nikapitia Unguja huko kwa Wajaluo. Sasa mimi nikamwambia mimi ndio baba mdogo. Nimeona jamaa ameandika hapa baba mdogo hapa. Kwanza zote bado tuna hofu na huzuni kubwa kwamba Raila Odinga ambaye mimi nilipata fursa ya kuwa mgombea mwenza wake mara mbili, hata isemekane mara tatu, amelala. Na kwa sababu amelala, lazima sisi ambao tumesalia tuendelee. Lakini ikiwa kwa safari hiyo nikapata homa, hiyo sauti sio yangu. Kwa hivyo naomba tu munisikilize, hata kama nikiombea, hata kama nikiongea sauti haisikiki vizuri. Lazima kwanza hiyo homa itapona. Nikisikia Stanley Kenga siku mbili zimebaki ama ni ngapi? Zimebaki ngapi? Ndio nikasema kabla mupige kura nijitahidi nifike hapa nionane nyinyi na nyinyi munione hana kwa hana. Na ndio nikazunguka kila mahali tukisalimiana pale. Je, mmetukaribisha? Nataka niwashukuru sana Senator Shakila Abdalla na ndugu yangu mdogo huyu. Huyu umemwona huyu Muhammad Ali. Anaitwa Mo. Anaitwa what is the other name? Moha. Je, mnajua Jicho Pevu? Sasa hawa kina Joho, kina Abdulsamad, hawa kusikia Moha ako hapa, wamepatikana na tumbo joto. Hawalali. Na mkiangalia ni mtoto mdogo hana shida, lakini akili ya kupigana na ufisadi Kenya hii hakuna nambari moja kushinda yeye. Na ndio watu wa Nyali, watu wa pwani hii, naona ukombozi wa pwani nzima umekamilika. Kama mtaendelea mchague kijana Kenga washikane na Moha, na mimi niwashikilie kule, hamtalia tena. Mumekaliwa. Wapwani mumekaliwa, mmefanywa kama nyinyi Wapakazi, mmefanywa kwa nchi yenu kama slaves, modern slavery, na watu wawili wachache. Ukombozi umekamilika, umekaribia. Wangapi wanaamini ukombozi umekaribia? Na tutazungumza mambo haya. Msidhani wataniita majina mengi, sio wa kwanza, lakini siku zao ambavyo walikuwa wanasema hata cho, what is it? Ile inawekwa kwa moto, chuma chao ndicho hiki hapa. Umemwona Moha na Stanley tukiwashika mkono. Kwanza salamu nyingi kutoka kwa wenzangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wangapi anapokea salamu za Rigathi? Hata leo tulikuwa tuwe na yeye tukapanga vile tutaenda. Yeye akaelekea Narok, wamejaribu kumzuia, wakapiga tear gas, lakini hata wapige tear gas wasipige tear gas, yule anaingia kule anaitwa Masikonde, Mumasai kwa chama cha DCP. Hapa mnajua wanalia, wanasema kwa nini Kalonzo anakuja huku na huyu sio mtu wa Wiper. Hawaelewi na siasa ya Kenya. Hawaelewi. Niwaelimishe nisiwaelimishe? Wangapi wanataka tuwaelimishe kidogo tu waelewe maana, waelewe na maana ya siasa za mseto. Kwanza mimi na Raila na wenzetu wakati ule tulikuwa kwa Azimio. Raila amelala na hakuna ambaye anajua sasa Azimio haina ile nguvu tena na mwelekeo kwamba ulikuwa muungano wa kuhakikisha Raila Odinga anakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa sababu Raila hayupo na kwa sababu hatujui maswala mengi, ndugu za wetu Wajaluoni kule wanauliza maswali mengi zaidi, ni kitu gani kilimkumba baba? Na hiyo maswali siwezi nikazijaribu hata kuyajibu. Lakini sasa ili tumuondoe Kasongo kwa mamlaka, imefika wakati ya kuwa na muundo mpya wa uchaguzi, uchaguzi ambao unakuja 2027. Kwa hivyo sisi tayari tumejipanga. Riggy G nasikiliza, sikiza ground. Ndio tukasema hapa leo tulifanya utafiti wetu. Alikuwa pale Samuel Nzai, alikuwa anataka tikiti ya Wiper tukampatia, lakini tukafanya utafiti tukaona wao wawili, mtu wa Wiper na wa DCP wakisimama pamoja, mtu wa UDA ama ile serikali inaitwa Kenya Kwisha, wanataka kumaliza Kenya hata isha, wao huenda wakaibuka washindi tena. Kwa hivyo tukamuuliza kwa heshima akakubali, na kwa hivyo ndio tukabaki na Stanley Kenga wa DCP. Na mimi kama kinara wa Wiper, sio kinara, I'm just kiongozi wa Wiper, pamoja na wenzangu tukaidhinisha mpangilio huo kwamba hapa tuwapatie DCP wamchague Stanley Kenga. Kulikuwa kule kuna uchaguzi mwingine upande wa Mbeere. Mbeere ni upande wa Embu, Embu County, Mbeere North Constituency. Tukafanya utafiti tukaona candidate wa chama cha DP, Democratic Party, kwanza mwanzilishi wake ni Kibaki. Sasa hivi chairman ama leader wa DCP, I mean JB Muturi aliyekuwa speaker. DCP pia wakaondoa candidate yao kama vile Wiper tuliondoa wetu hapa. Na kwa hivyo kule zote hata Riggy G hajatoka kwa mlima, anampigia debe candidate sio wa DCP lakini wa DP, kwa sababu huu ndio muungano wetu mpya. Vile vile upande wa huko Western, DCP pia wakaondoa candidate wao wakamwachia DAP, DAP Kenya. Kwa hivyo wale ambao waelewi na maana ya mseto wa vyama nimewafunza kidogo. Lakini kilicho na maana zaidi ni nyinyi wenyewe muangalie huyu bwana, nimemsikiliza Stanley Kenga. Yeye kwanza ukimwangalia kule bunge kwanza nataka nikueleze hakuna butchery ati tunapeleka wale wanono. Si namna hiyo? Hakuna butchery, tunapeleka yule mwenye akili mingi. Si namna hiyo? Mwenye mawazo, roho safi, mtu ambaye atakuwa servant leader, mtu ambaye atahakikisha kina mama wanalindwa vizuri, Watoto wanasoma, ingawaje Ruto ameharibu hali ya masomo Kenya hii, ameharibu kabisa upande wa hata matibabu. Huku mnasikia kitu inaitwa SHA inafanya kazi, inaitwa SHA, shi, sho, shu, shu. Hii kitu haifanyi kazi. Kwa hivyo tukichukua mamlaka tutarudisha NHIF. Ilikuwa inafanya kazi, marekebisho kidogo kidogo hapo. Tukiwatoa kwa mamlaka na hatuna budi ila tuwatoe, tutawatimua. Alafu tutarudisha mfumo wa linda mama. Kina mama siku hizi wakienda, mama anaenda anajifungua, yeye na mtoto anafungwa kwa kitanda kwa sababu ya hiyo pesa ya SHA na SHI hakuna. Kwa hivyo mambo ni aibu. Nchi ambayo haiwezi kulinda kina mama wazazi wao, hiyo ni nchi sampuli gani? Hii nchi ya Ruto ni ile inasema wao kina jensi wakipiga kelele wapigwe risasi miguu. Hebu niwaulize, mumewahi kusikia dunia nzima kiongozi president ambaye amechaguliwa na kura za wananchi akiamrisha watu wapigwe risasi miguu? Kwa hivyo nyinyi mjiandae na hii sasa ndio kionjo kiko hapa kwenu hapa Magarini. Msiogope, msitishwe na mtu hao wanaodhoreshwa hapa. Wameodhoreshwa, sijui amekuja huku, sijui nani. Hata Mung'aru mwenyewe ni rafiki yangu na anajua Kalonzo anakuja kuwa president. Anajua hiyo. Ile mama Aisha Jumwa vile vile anajua hivyo. Hata dada yangu hapa Mombasa, sorry, member for Malindi Central, anaitwa Amina Mnyazi, rafiki yetu. Wote wananyemelea huko tu, ni pesa tu wanaogopa Ruto, lakini roho zao zote ziko kwa Stanley Kenga. Hawa watu. Kwa hivyo afadhali nyinyi mmejitokeza. Wao ati wanaogopa Ruto wasiwafute. Wangekuwa kama mimi, nchi ingekuwa sawa. Mtaona tukifika wakati kama huu mwaka ujao, nyinyi mtacheka wa Magarini, mtacheka. Watu wa Marereni, mtacheka, mtaona hao majina makubwa yote yakikimbia huku wakisema hata sisi tuko pamoja nanyi. Basi dunia itakuwa imegeuka na watu wamechoka, ushuru kila mahali, uchuru kila mahali, ambaye analipwa hata polisi wanaotupiga tear gas wao wenyewe wanatuambia kisiri, msirudi nyuma. Hey, msirudi nyuma. Yaani hujaona mambo kama haya. Kwa hivyo ndio sisi tunakuja hapa leo kwa sababu ya hiyo sauti isiharibike zaidi. Nilikuwa nataka niwaone. Nasikia nyinyi mnatoka haswa wale wanaitwa wabara. Lakini mnajua mahali ulipo ni nyumbani, sio? Mahali umechukua kura si ni kwako? Katiba ya nchi inasema wherever you are, hapo ni kwako. Is there a problem? Sorry? Yeah, I'm aware there's another rally. Lakini lazima tumalizane, sio? Wale ambao wanasikia wanataka kwenda, ninaweza kuwapa ruhusa ndio tuelewane hapa. Tunakamilisha. Because ikiwa nyinyi nataka nijue na sio mambo ya ukabila hapa, si ndio? Because Mungu alituumba Wakikuyu, Wagiriama, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, si namna hiyo? Wasomali. Wangapi Wasomali wako hapa Waria? Ehe, wako wapi? Wako hapa Waria. Asanteni. Wa Magarini, sio? Wangapi wa Kikuyu ambao wako hapa wa area hii? Ehe. Muriega. Muriega Ndoitu. Wanaelewa hiyo. Waluhya wangapi wako hapa? Naona wengi, wengi sana. Asanteni sana. Mlembe. Mlembe Vosi. Wangapi Wakamba wako hapa? Aya. Unajua watu walikimbia wakiogopa njaa. Aya, aya, kumbe mwadhamie kuinywa nzebio. Nakone mwe mwikaume kuno kula imu kune mwana koi kana twambe kumanza kabela tewoi. Alama kwa sema kune Stanley kura kabisa koko yolo. Na mwamino mkune kura, wacha niongee kidogo tu. Nimeona ni wengi, wacha niwachokore. Mwamino mkune kura isu. Mwete ile ile ingisa 2027.
Mwikatate kuwa na ndo alama na kuyo kamba inuka iye mwakuniku hapana. Mukai kuniaba. Mukai kuniaba. Alama kwa sema kuna Stanley Kenga tena nataka nione. Na tafadhali tuikewe mbali leo no muona kule ne mwete na kuno. Mwombe kesie. Tutoke kila mtu kura ipigwe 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 Stanley Kenga, Stanley Kenga. Na mimi nitafurahi zaidi. Na kwanza mimi hata kumbe ni nyinyi mlinisikiliza. Hata huyo Amason Kingi huyo nilimfanyia campaign ya by election here here. Same way. So sasa watu wajue kwamba hawa watu ni kitu kimoja, Wagiriama, Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu, everybody who is in Magarini, and they will be looked after by this able young man. Kwa sasa nitamkaribisha aje awaitishe kura. Stanley.
Ni waje huyu kumbola kuko Sumarini ndani ya Shim Records kondoni ya Kazungu na Kadenga.
Sawa. Thank you. Thank you.